Utaenda dukani utakutana na hizo dawa Cupid, Lecto, Vega, ni dawa ziko nyingi, lakini hizo dawa zimewekwa mahususi kwa ajili ya watu fulani fulani. Lakini kwa mtu tu from nowhere unafika dukani unanunua, naomba hiyo dawa, mara nyingi hizo zimekuwa ni kama boosters, kwa sababu ziko mahususi kwa ajili ya watu maalum, mpaka daktari akakurecommend kwamba bwana akatumie hii. Lakini watu wengi tumekuwa tukitumia baada ya kuona rafiki katumia dawa fulani, basi ukatumia. Zinakwenda kutanua mishipa ya damu na kukupa nguvu ya muda mfupi. Na ukiangalia hizo dawa zina kitu zinaitwa half life. Half life maana yake zina uwezo wa kudumu ndani ya masaa kadhaa kisha kuisha. Maana yake nguvu ya dawa itakapoisha, automatically wewe hutoweza kushiriki tendo la ndoa. Na imewapelekea baadhi ya wanaume kwamba kila anavyotaka kushiriki tendo la ndoa inamlazimu aweze kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa sasa inakuwa ni tatizo, na nishakutana na vijana wengi, mtu kijana miaka 23, 24, imefikia hatua hata hawezi kabisa ku erect au kusimamisha uume wake kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa kutokana